Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Habari Pwani Habari. Huu nao si utalii. Habari tulionayo ni ile ambayo mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Hatib Yahya kukasirishwa na kitendo cha mabodaboda wa Konde Makangale kuwachukua wazungu wawili ndani ya bodaboda moja, kitendo ambacho kimekuwa hakiridhishi na sheria za usafiri barabarani, kutokana na kwamba bodaboda inatakiwa kuchukua mtu mmoja kwa wakati mmoja, lakini kitendo cha watu wawili kuchukuliwa katika bodaboda moja, hii imekuwa ikileta athari na sintofahamu kwa usalama wa barabarani, kama ambavyo nawaona hapa wazungu hawa ambao wanadaiwa kwamba ni watalii wanaokwenda katika moja ya hoteli zilizoko kwa Makangale kupanda pikipiki hili moja, watu wawili kwa jina la mshikaki. Huyo hapa DC wa Micheweni akizungumza aliyoyashuhudia.
Wageni wako unafanya nini hivi? Eti unafanya nini?
We are going to Konde, yeah?
Wakipata ajali wale utafanyaje? Eh? Utafanya nini wakipata ajali? Hawa ni wageni. Tunatakiwa sisi ndo tuwaenge enge. Kwa hiyo tukija tukisababisha ajali kwao ni tatizo kwetu serikali. Ushanifahamu eh? Eh? Wewe nenda kuweka ndani wewe. Tena sikutoi. Wazungu wendapi hao?
Wazungu naenda nao Konde kuchungisha pesa sababu kesho wanaondoka na ndege ya asubuhi. Wakirudi ndio.
Mimi nakwambia nitakuweka ndani nisikutoe weye mpaka sheria ifuate mkondo wake. Kwa sababu hii unaoitafuta we ni ajali. Unaendesha spidi au umewapakia hawajavaa helmet. Eh? Eti hata helmet hawajavaa. Hatafuta bodaboda haraka ita. Lakini zaidi ambacho kimenisikitisha, ambacho hiki kinaniuma, ni kupakia wale wageni wawili ndani ya bodaboda moja hawana helmet. Ushanifahamu? Hichi ndo kimeniuma ndani ya moyo wangu. Ndo nikasema lazima tuchukue hatua, na hatua ikichukuliwa nipate mrejesho.
Mkurugenzi hajafika kwani?
Na hawa wengine wote.
Mkurugenzi hajafika huko?
Lakini sasa ishu kubwa Ambayo ishu kamati ya ulinzi lazima itetereka.
Ngoja nimpigie simu.
Akipata ajali tule basi.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.